Tumaini yangu uko poa mpenzi mtazamaji wa Pilipili TV Online, na tumaini ushaandaa kijiko, uma kama na pilipili kidogo pembeni kwa ajili ya chakula cha ubongo cha kila siku hapa hapa Pilipili TV Online. E bwana, kwenye chakula cha ubongo leo mtazamaji wangu nakuletea meli kubwa zaidi duniani. E bwana, hii meli inaitwa The Oasis of the Sea. Hii meli imezinduliwa mwaka 2009. E bwana, hii meli ina ukubwa sio wa kawaida. Ina zaidi ya ghorofa 15. Hii meli ina zaidi ya wafanyakazi 1200. Kwenye hii meli bwana, kuna mengi ya kustajabisha, mengi ambayo unaweza ukajiuliza usipate majibu kwa haraka. Kwenye hii meli kuna vitu vingi vingi vingi, kuna maduka mengi sana, bila kusahau kuna viwanja vya michezo, kuna viwanja vya basket, kuna uwanja wa gofu, kuna uwanja wa michezo ya maji kwa watoto na watu wazima, kuna maeneo ya maonyesho mbalimbali, kuna maduka makubwa, kuna maofisi pia na mabenki kwenye hii meli. E bwana, hii meli bwana ina mambo mengi mengi ya kustajabisha, mengi mengi ya kustajabisha. Kuna sehemu ambazo kuna mavazi maalum pia kwenye hii meli ambapo ukiingia unatakiwa uvae hivi, ukiingia unatakiwa uvae hivi, ukiingia unatakiwa uvae hivi. Na kumekuwa na watu wakaendelea kubook kwa muda, yani kubook, yani kuomba kusafiri na hii meli kwa sababu imekuwa ikitumika kusafiri kwa ndani ya siku tatu, kwa ndani ya siku 3 hadi 4 kwenye kupitia kwenye vituo mbalimbali vya maonyesho ya kihistoria baharini huko nchini Marekani na maeneo ya Jamaica na bara la Marekani pia. Kwenye hii meli bwana kuna vitu vingi vya kustajabisha ikiwemo kuwa na zaidi ya miti, I mean mimea au viumbe hai au mimea 1200. Kwa sababu unaweza ukajiuliza mtazamaji wangu, miti 1200 kwenye meli inakaaje? Lakini ni kweli bwana, hii meli The Oasis of the Sea ina zaidi ya miti 1200 mikubwa ambapo kabisa imeota na inamea kama kawaida. Sasa unaweza ukajiuliza mtazamaji wangu, hii miti imekwaje na kwa staili ipi? Kama unavyoona kwenye TV hapo, hayo ni baadhi ya maeneo yaliyokuwemo kwenye meli ya The Oasis of the Sea. Hii ni meli kubwa zaidi kuliko zote duniani. Maoni yako ni muhimu sana mtazamaji wangu, niandikie kupitia Facebook, Instagram na Twitter, Pilipili TV. Asante my editor Sesam, ulikuwa nami mpishi wako wa kila siku yule yule, I am Oswald.